Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Kama haujawa mwanafamilia wa Rick Media basi unapitwa na mengi sana. Subscribe hapo chini, ukisha subscribe hakikisha una turn on notification. Niko hapa na story ambayo inamhusu Engineer Hersi pamoja na Haji Manara na Yanga kwa ujumla kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Siku ya jana Engineer alifanya interview na kipindi cha Jana na Leo cha Wasafi FM na alifunguka vitu vingi sana, na kati ya vitu ambavyo alielezea Engineer ni kuhusiana na nafasi ya Haji Manara ambaye hapo awali alikuwa ni afisa habari wa klabu hiyo, lakini baada ya kupata kifungo cha miaka miwili Haji Manara ikabidi a step down na nafasi hiyo akaichukua Ali Kamwe ambaye mpaka sasa ndiye afisa habari wa klabu hiyo. Sasa jana aliulizwa swali kwamba nani ni afisa habari wa klabu ya Yanga, msemaji wa klabu ya Yanga ni nani? Na engineer alisema kwamba yeye ndiye msemaji wa kwanza, lakini afisa habari wa klabu ya Yanga ni Ali Kamwe, na swala la Haji Manara wanamtafutia kazi nyingine ya kufanya ndani ya klabu ya Yanga, ila Haji Manara ni mwanachama wa kawaida wa klabu ya Yanga. Umeona kauli fulani ambayo imenyooka sana. Unajua engineer ni mtu ambaye amenyoosha. So kauli imenyooka na watu ambao ni maadui wa Haji Manara tumeona jinsi gani ambavyo wamereact kwenye social media huko wakisema kwamba kumbe anajitamba kila siku, anajitapa kila siku kwenye social media, mtu mwenyewe hata sio afisa habari, hana cheo chochote, yeye ni mwanachama tu wa kawaida kwenye klabu ya Yanga kama vile ambavyo sisi tupo mtaani. Yes, watu wamekuwa wakizungumza hayo huko kwenye social media. Sasa Haji Manara pia naye kwa upande wake ameposti picha hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amevalia zake ni jezi ikiwa imeandikwa Bugatti. Hii ni form 6 I guess, imeandikwa Bugatti, na bila shaka hii ilikuwa ni siku ya Yanga Day, kilele cha Yanga Day wakati wanatambulisha wachezaji. Kama unakumbuka vizuri, Haji Manara ndiye ambaye alipewa kitengo hiko, akawa anawatambulisha wachezaji pale uwanjani. So akawa ameposti picha hiyo na kuweka emoji za kushukuru, na watu wakisema kwamba Haji ameshukuru kwa kile kitu ambacho engineer amekisema. Yes, sasa hatufahamu reaction ya Haji Manara itakuwaje. As we know, ni mtu ambaye pia hakalii kimya. Pengine ameipokea hii muda mrefu au mwenyewe anafahamu hilo muda mrefu, ila mashabiki ndio walikuwa hawajui. So baada ya engineer kuweka hili wazi, watu kuona kama vile engineer amemdogodisha Haji Manara, nini Manara ataenda kukifanya? Watu wanasema uliondoka Simba ukaenda Yanga, leo hii Yanga unaonekana hauna thamani, kwa sababu Ali Kamwe anaonekana kuvaa viatu vya Haji Manara vizuri, na watu wanapenda jinsi ambavyo sometimes Ali Kamwe huku kuna Ahmed Ally, jinsi ambavyo wana interact kwenye kazi zao kwa upendo na kila kitu. So wanaona kwamba vijana hawa sasa hivi wana fit. Haji Manara ni vyema akae pembeni. Hata kipindi ambacho Haji amefunguliwa, kati ya vitu ambavyo watu wana discuss kwenye social media, wakanasema kwamba Haji Manara kwa sasa hivi amwachie tu Ali Kamwe, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ndani ya miaka miwili ambayo amepewa majukumu amefanya poa, wala hajaonesha madhaifu kwa namna yeyote. Drop comment yako hapa chini, nielezee kwa upande wako, nadhani ni cheo gani au kazi gani ambayo Haji Manara inaweza kumfaa ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi hiki ambacho Waswahili wanasema ni jobless. Au sio? Lakini usisahau bwana Haji Manara ni brand ambassador wa kampuni nyingi kubwa sana. So swala la kazi anazo, lakini ndani ya klabu ya Yanga namaanisha ni kitengo gani ambacho kitamfaa zaidi Haji Manara. Mimi naitwa Ricky, nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania, bila kuwasahau Magic Builders International, lakini pia familia yetu Mtash Motors ambao wanahakikisha wewe ambao unahitaji gari unaipata kwa wakati, lakini pia unapata gari yenye ubora wa hali ya juu. Wako pale Akachube Road Makumbusho, wacheki Instagram wanapatikana kama Mtash_Motors. Bye bye.